Haya malengo ameweka kwenye uongozi wake, lazima tuweze kutoa ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo ubingwa wa Afrika kutoa kuna hatua. Huwezi kuanza tu hapo ukataka kuchukua ubingwa wa Afrika. Kuna hatua, na hatua ya kwanza ndio hii ya Jumapili. Lazima tushinde twende kwanza robo finali. Fika robo finali kuna hatua tatu kuwa bingwa, robo, nusu na finali. Kwa maandalizi sasa hivi kwanza robo finali, tukishafika robo tunapiga sababu kuelekea hatua ya finali tuchukue ubingwa. Nawaambia tena inshallah timu ya kwanza kuleta ubingwa nchi ni Yanga. Mmebishabisha, mmebezabeza, lakini najua ukweli mnaojua. Timu yenye ubora nchi hii ni Yanga na italeta kombe la Afrika hapa inshallah.
Kamwe tutarajie kuiona hamasa hii katika michuano yote au ni ya kimataifa?
Nishamjibu mwenzio hapo, sio ulikuwa wapi?
Kwa upande wa kimataifa tunafahamu kunakuwa na namna ya kupigia kura wachezaji bora wa wiki, na mlifanikiwa pia kumuingiza Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye kikosi cha CAF cha wiki. Tueleze sasa wachezaji wenyewe wanazungumza nini kuhusiana na jambo hili, tuone ushindani wao pia na wachezaji wengine kutoka mataifa mbalimbali.
Sisi tunataka timu yetu iende mbele. Haya malengo mchezaji mmoja kuingia kwenye kikosi bora ni malengo binafsi. Sisi kama taasisi tunawapa moyo wachezaji wetu waweze kupambana, timu iende mbele. Ndio malengo makubwa ya Yanga. Haya ya Mwamnyeto ya Ucho ya nani yakitokea tunashukuru Mungu. Lakini malengo makubwa ya Yanga, timu yetu iende robo finali, iende nusu, tuchukue ubingwa. Kwa hiyo tunajiandaa na tuna focus kwenye jambo hili
Milioni za Mama Samia kama vile bado mnazitaka sana.
sana sana sana. Sasa hivi tuna 30 na inshallah kwa maandalizi yanavyokwenda tutafunga robo finali tutafika 50. Sasa hivi tuna 30, robo finali mpaka tunafuzu mechi ya mwisho ya Kongo tutakuwa tuna 50 inshallah. Na tumemkaribisha mama. Mama tunaamini ndiyo mlezi wa wananchi wote. Tunamwambia mama yetu kipenzi, rais wetu Samia Suluhu Hassan, Jumapili tunajua utakuwa uwanja wa Uhuru, na hapa uwanja wa Uhuru ni karibu kabisa na watoto wako, ndio wanafanya jambo kubwa hapa uwanjani. Tunakuomba mama, toka hapa njoo pale Benjamin Mkapa, njoo uone wanao tupeperusha vizuri bendera ya Afrika, bendera ya Tanzania, watoto wanapata furaha. Furaha hii mama asipate akiwa nyumbani, akimaliza jambo lake hapa uwanja wa Uhuru aje ione Tanzania ya Afrika, michuano ya Afrika. Huyu ombi la mama yetu Samia, na ninaamini mama ni mwananchi na atakuja kuungana na wananchi wenzake siku ya Jumapili. Tuna mama ana mbambamba, anatembea na keshi goli tano, goli tano, nimewambia mpaka tunafika Lubumbashi, narudi hapa tutakuwa na milioni 50 tayari kwenye akaunti.
Mnataka kumalizana na Monastir mapema kama ambavyo mlianza na TP Mazembe mapema, mlikuwa mna goli 2, inawezekana?
Ni mipango sisi Young Africans ukiangalia tumefunga magoli mengi ndani ya 15. Kwa hiyo inategemea na mpinzani anakujaje. Lakini malengo yetu sisi ni wananchi wapate furaha dakika ya kwanza mpaka ya 90. Ndio malengo makubwa ya Young Africans. Watu wote hawa hawawezi kuja kupata burudani hapa wamekaa kimya. Sasa magoli yafungwe, magoli yatafungwa inshallah.
Sawa, zungumza nao wengine ambao hawajajitokeza hapa kwa katika mchezo huo pia.
Waambie mashabiki na wanachama Young Africans, mnachokiona hapa ni sample ya vibe ya Jumapili. Nimesema ni full house, ni full shangwe. Na shangwe ndo kama hii sasa. Hii ni sample. Dazeni nzima mtaipata Benjamin Mkapa.
Kuna mikoani hali ambao wanakuja, ushapata taarifa?
Wengi mno, wengi mno. Tumepanga tuwe na paredi ya ubingwa pale siku ya Jumapili. Mchana tutoke mapema kuja uwanjani. Kwa matawi yote ya mkoani yameshaanza kufanya booking. Tuna magari matatu, tuna magari manne yanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutumia. Kwa hiyo nimewaambia wana Yanga, Jumapili Yanga yote inahamia hapa. Yanga yote inahamia hapa. Ukikaa nyumbani wewe Yanga unaangalia zote, wewe utakuwa sio mwenzetu. Yanga yote itakuja hapa Jumapili. Tutaenea wote humu ndani, full house tunakwambia.
Mtaenea hali?
Tunaenea wote humu ndani Jumapili inshallah. Wote tunaenea.
Wanataka wasipumue.
Mwarabu atakiwa aone kama hicho. Mwarabu atakiwa aone amekuja mahala ambako sipo. Kwa hiyo Yanga wote tutaenea huko Jumapili, wote tunakwambia.
Alafu nasikia mchezo wa Mazembe baada ya huu mnaenda kurelax tu.
Tutaongea baada ya kufunga Mwarabu inshallah.
Shukrani sana.
Ndio hamasa. Sisi Young Africans tunacho kikundi bora cha ushangiliaji ndicho ambacho kinafanya rehearsal hapa kwa ajili ya kujiandaa na hamasa ya mchezo wa Jumapili. Hichi ni kikundi bora cha kushangilia Tanzania. Tusema tunaandaa vikundi viwili cha Yellow Bees na Green Bees. Sasa hivi tuna focus na kukiunda kikundi cha Yellow Bees kikae sawa, kiwe na nguvu na kikasema kishindo. Nafikiri umejionea burudani inapatikana hapa. Hawa ni watu ambao wamejitolea kwa ajili ya klabu yao kuunda kikundi kikubwa chenye nguvu kwa ajili ya kwenda kushangilia. Nawaambia Mwarabu hana pa kuchomokea. Hali ambayo unaiona hapa, nguvu ambayo unaiona hapa, kila mwanachama, kila shabiki wa Young Africans yupo tayari kwa ajili ya siku ya Jumapili inshallah.
Anza kwa mechi za kimataifa, tumeweka vikundi maalum kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwanza Afrika wajue Young Africans tuko vipi. Tukishakomaa hivi tutakuwa tunapana kwa mikoa Dodoma, Singida, wapi tunaenda nacho. Na kama tunaambia Chamazi, tulikuwa na katibu pale Chamazi, ndio kikundi kae pale kwenye kwa maalum kwa Chamazi, sasa kile kikundi kiingie pale.
Mara kadhaa umekuwa ukiwaambia ukweli mashabiki wa Young Africans kuhusiana na mechi hizi. Hebu zungumza nao, ni mchezo wa namna gani unakwenda kucheza dhidi ya Monastir?
Huu ni mchezo mgumu dhidi ya Mwarabu, lakini mchezo muhimu kwetu sisi. Hatuna ambacho tunahofia, tumejiandaa vizuri na ninaamini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa maandalizi ambayo tuko nayo, kwa ubora ambao tuko nao, Young Africans tunakwenda kupata matokeo mazuri. Hatuna wasiwasi wowote, japo tunawaheshimu Monastir, tunajua quality yao, lakini hatuna mahali tunahofia. Ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo muhimu kwa Young Africans. Lazima tukachukua alama tatu, lazima tukapambane kwa jasho letu lote kuchukua alama tuweze kufuzu kwenda robo finali. Hawa mashabiki wote hawa wanaitaka robo finali na inshallah tutakwenda robo finali.
Vipi kuhusiana na Bernard Morrison, alionekana mazoezini, pengine anatarajiwa kuwepo sehemu ya mchezo?
Morrison ameanza mazoezi ya utimamu wa mwili. Kuna kiwango ukifika ndio unapitishwa uingie kwenye mazoezi ya ufundi. Kwa hiyo tunasubiri ripoti ya jopo la madaktari kutuambia Morrison amefikia wapi kwa utimamu wake wa kimwili, then aweze kujoin na timu pamoja.
Performance na kiwango cha wachezaji kinaonekana uwanjani, lakini kama vile injinia pia anatoa hamasa kwa mashabiki kwamba kuna uwezekano wa kombe kuja Tanzania, kikombe cha CAF. Na pia ambaye msemaji alikuwepo mwanzoni alifungiwa Sheikh Salum Mike, pengine Tanzania kuna timu itakuwa ya kwanza kuleta kikombe hicho hapa Tanzania,
Na hiyo timu ni Yanga inshallah. Hiyo timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika hapa, inshallah hiyo timu itakuwa ya kwanza Yanga.
na hiyo timu.
Nyie hamkumuelewa vizuri rais. Mmeenda mmeandika andika vitu hayakusema. Mimi ndo nilikuwa pale. Rais amewaambia wanachama malengo makubwa ya Young Africa.